Simba ulikuwa ni mkubwa. Simba sasa hivi anacheza kimkakati. Simba anacheza kibingwa. Simba anacheza kimamlaka. Yaani vitu vyote Simba sasa hivi vitu anavyo vitu vitatu. Anacheza kimamlaka, unajua maana yake?
Ngoja ngoja, kabla hajaenda kimamlaka si kibingwa. Mechi iliyopita umesema Simba wanacheza kama bimu. Nakumbuka hiyo?
Imesukwa. Yaani si kwamba ile bimu ikishasukwa karibu karibu ile, yani ile umwage zege lazima vile vyuma viwe karibu. Jana vilizidi. Na ndio jana Simba kacheza kibingwa, kacheza kimkakati, kacheza kimamlaka.
Kimkakati, kimamlaka.
Jana kimamlaka, yani anakulazimisha kwamba wewe utake usitake, mimi lazima nishinde.
Tutafasirie.
Ndio mpira wa jana.
Ah, hiyo ndio kimamlaka hiyo.
Kimamlaka, yani unalazima mamlaka si inalazimisha kwamba nyinyi hamtaki kuweka biashara hapa na muwezi kuweka kweli, si amri.
Kibabe babe yani.
Yaani Simba anaingia kimamlaka kwamba wewe lazima wewe hapa mimi uniachie pointi 3 wewe uondoke zako. Ndio Simba kimamlaka.
Hiyo kimamlaka. Kibingwa.
Kibingwa ni kwamba mimi nakupeleka kidogo kidogo, yani kama nakusamehe kidogo hivi.
Ehe.
Yani kama nakuonea huruma, lakini ndo nakuua.
Lakini ndo zinaingiza hizo.
Ndo nakuua.
Zinaingia hizo.
Ndo nakuua mimi.
Eh.
Unanielewa?
Eh.
Ndo nakuumiza hivyo. Kwa hiyo alafu
Ila shemeji yule Chama yule.
nani ndio jana nimekaa nikatafsiri yale maneno wakati anampigia simu baba yake. Unajua sasa, kwanza niwashukuru Yanga kabla tu, mbona nichokoza? Niwashukuru Yanga sana kwenda kumpa mapumziko ya kutosha. Chama karudi na energy kubwa ambayo ilikuwa haijafanya kazi. Yanga baada ya kumchukua akaenda kumweka tu store kwamba akae, akawa na pasha pasha kidogo. Kwa hiyo amepumzika kwa muda mrefu.
Oh, hili ni kosa la Yanga kumbe.
Ni kosa la Yanga wamemfanya Chama awe bora zaidi, wala sio mtu mwingine. Kwa sababu Simba sio anacheza mara kwa mara apumziki. Sasa Yanga kwenda kumchukua amekwenda kupumzika sana. Yaani kupumzika kwa Chama ndio anampigia Simba baba yake anamwambia, baba nimerudi Simba. Baba yake alistuka sana.
Kweli?
Akamwambia kweli? Akamwambia ndio. Kuanzia lini? Akamwambia leo na leo nina safari ya kwenda Tunisia. Unaonaje moyo wako kurudi Simba? Akasema Simba niliwapa theluthi ya kitu nilichokuwa nacho. Baba, kuna kitu nakwenda kuwapa Simba ikubwa. Akamwambia Mungu akujalie. Baba na mtoto anaitikia amen. Ndio vitu tunaviona vile sasa hivi sasa. Lazi ya baba au lazi ya wazazi ina maana zaidi kwenye maisha yetu sisi watoto. Baba alilizia na akafurahi sana mpaka avunja simu kwa kuambia baba karudi Simba. Alafu mwanae anamuuliza unaonaje moyo wako kuhusu Simba? Anasema Simba niliwapa theluthi ya vitu nilivyokuwa navyo na kwenda kuwapa kitu ambacho sijawahi kukupa vitu hivi. Na tunamshukuru Yanga kwa kutusaidia.
Shemeji hadi simu alivunja.
Nani? Mzee? Nitakutafutia hii clip uiangalie.
Yaani shemeji wewe ushahidi unao mwingi ila uonyeshe.
Mzee aligeuka kwa mlokole, anaomba dua, kila dua anamwombea mwanae. Matatizo yake ndio hayo tuletea. Ile mtu mtafute mzee apunguze maneno aliyozungumza kumwambia mwanae anarudi Simba. Hili ndio balaa kubwa hili linakuja. Na ndio maana mimi naomba, sisi tuna hamu ya kufungwa na Yanga. Tuna hamu ya kufungwa na Yanga sisi, tuna hamu ya kufungwa na Yanga.
Kwani shemeji unafikiri kwamba wana Yanga ukiongea hivi hawakuelewi?